Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shirika la Amnesty lathibitisha vifo vya watu 106 katika maandamano ya siku 5 mfululizo nchini Iran, huku maandamano mengine ya kuunga mkono serikali yakisambaa nchini humo. Mazungumzo baina ya vyama vya wafanyakazi waliogoma na shirika la ndege la Afrika Kusini yavunjika tena, ikiyumbisha juhudi za kuokoa shirika hilo. Mabomu ya kutegwa ardhini yaua au kujeruhi wastani wa watu 4 kila siku nchini Afghanistan. Kikosi cha wataalam wanawake watupu washughulikia suala hilo.
Na Jumatano hii michezoni mambo ni kangaja, huenda yakaja. Jose Mourinho maarufu The Special One arejea katika ligi kuu ya England, safari hii kuwanoa vijana wa kaskazini mwa London Spurs. Anachukua mikoba baada ya Mauricio Pochettino kutimuliwa jana usiku. Tuone atafanya nini.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maandamano ya kuunga serikali mkono yameandaliwa leo katika baadhi ya miji nchini Iran, huku shirika la Amnesty likisema watu 106 wamethibitishwa kufa nchini humo katika siku 5 za maandamano kote nchini. Lakini shirika hilo la haki za binadamu linaamini kuwa idadi kamili ni zaidi ya hapo. Shule nyingi zimefungwa na benki na majengo mengine kuteketezwa. Maandamano hayo ni kufuatia ongezeko la bei ya petroli. Baadhi ya picha huenda zikawa za kukirihisha. Esther Kahumbi anasimulia.
Hii ndio imekuwa taswira katika miji mingi kote Iran tangu Jumatano. Uwepo mkubwa wa polisi wa usalama katika barabara kuu pamoja na waandamanaji wanaolia kwamba wana njaa. Serikali imefunga mtandao tangu Jumamosi. Kote nchini watu wanahisi kutengwa sio tu baina yao bali pia na dunia ya nje. Mataifa ya nje yamelaani matumizi ya nguvu kuwazuia waandamanaji.
That the use of live ammunition has allegedly caused a significant number of deaths across the country.
Tumeshangazwa haswa na matumizi ya risasi ambayo yamesababisha maafa mengi kote nchini. Tunahimiza mamlaka za Irani na wakuu wa usalama kuepuka kutumia nguvu kuwatawanya waandamanaji wanaofanya hivyo kwa njia ya amani.
We urge the Iranian authorities and the security forces to avoid the use of force to disperse peaceful assemblies.
Chanzo cha maandamano haya ni tangazo la serikali kuwa imeongeza bei ya petroli mara tatu na kuibua ghadhabu ambayo imekuwa ikitokota kwa miongo sasa. Picha hizi zilizonaswa na BBC zinaonekana kuonyesha polisi wakiwalenga waandamanaji kwa risasi kutoka nyuma ya ukuta na nyuma ya miti. Zaidi ya watu 100 wameripotiwa kufariki dunia, lakini kuna hofu kuwa idadi huenda ikawa juu zaidi. Zaidi ya watu 1,000 wamekamatwa na wengi zaidi wamejeruhiwa. Lakini serikali imekataa kuweka wazi idadi rasmi. Mamlaka za Iran zimelaumu serikali za nje kwa kuandaa wanachosema ni maandamano ya vurugu.
Kila mtu, marafiki na maadui wote, wanatakiwa kujua kwamba tumemshinda adui katika vita vya usalama. Mlichoshuhudia katika siku chache zimepita ni suala la usalama. Halikufanywa na wananchi. Mungu akijalia, tutamshinda adui pia katika vita vya kiuchumi.
Iran imekuwa na wakati mgumu kiuchumi baada ya Marekani kuongeza vikwazo vyake. Mfumuko wa bei umeongezeka kwa asilimia 42 na idadi ya watu ambao hawana ajira ni asilimia 15. Kilichoanza kama mgogoro wa kiuchumi sasa kimegeuka kuwa ukandamizaji hatari wa ghadhabu ya umma. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, wametumia marungu na mabomu ya machozi kutawanya wafuasi wa chama kikuu cha upinzani MDC. Waandamanaji hao walikuwa wakisubiri hotuba ya kiongozi wa MDC Nelson Chamisa. Bwana Chamisa ameelezea hatua ya polisi kuwa ni mwenendo wa utawala unaoporomoka na ushahidi kuwa serikali inaogopa watu wakati uchumi ukizidi kudorora.
Maafisa nchini Myanmar wamesema kiongozi wa kiraia wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi ataongoza kikosi cha wanasheria kwenda katika mahakama ya kimataifa mwezi ujao kupinga tuhuma za mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa jamii ya Rohingya. Zaidi ya watu 700,000 wa jamii hiyo ya Kiislamu walikimbilia nchi jirani ya Bangladesh baada ya kushambuliwa na jeshi mwaka 2017. Mahakama nchini Tanzania imeahirisha kesi ya mwandishi wa habari Eric Kabendera kwa mara ya 8. Alikamatwa mwezi Julai na kushtakiwa kwa kujihusisha na genge la uhalifu, kukwepa kodi na utakatishaji fedha. Anakanusha madai hayo. Mashirika ya haki za binadamu yanasema mashtaka hayo yamechochewa kisiasa ili kuzima serikali kukosolewa. Mwanadiplomasia wa Marekani ameiambia kamati inayosikiliza shauri la kumwondoa madarakani Trump kuwa alikuwa anafuata amri ya Rais Trump wakati shinikizo lilipowekwa la Ukraine kumchunguza mpinzani wake kisiasa. Gordon Sondland, balozi wa Muungano wa Ulaya, amesema anaamini msaada wa kijeshi kwa Ukraine ulisitishwa kujaribu na kulazimisha serikali yake kuanzisha uchunguzi wa kampuni iliyohusishwa na mtoto wa mpinzani wake Joe Biden. Na mwaliko kwenda ikulu ya White House ungetolewa tu kwa rais wa Ukraine ikiwa uchunguzi ungetangazwa. Bwana Sondland amesema ikulu ya White House na wizara ya habari walikuwa na taarifa wakati wote. Rais Trump baadaye alizungumza na waandishi wa habari akikana kumfahamu Sondland vizuri, akasema hakukuwa na nikune mgongo wangu nami nikune wa kwako.
I say to the ambassador in response, I want nothing, I want nothing, I want no quid pro quo. Tell Zelensky, President Zelensky,
Ya Rais Trump akisema nilimwambia balozi sitaki kitu, sitaki nipe nikupe, mwambie Rais Zelensky afanye lililo sahihi. Kwa hiyo hilo ndilo jibu langu, sitaki kitu, sitaki kitu. Anasema sina nia ya nipe nikupe, mwambie Zelensky, anarudia tena afanye jambo sahihi. Halafu huyo huyo balozi alisema kauli ya mwisho ya rais wa Marekani ni kwamba sitaki kitu. Hayo ndio maneno ya Rais Trump. Mazungumzo baina ya vyama vya wafanyakazi na shirika la ndege la Afrika Kusini yamevunjika tena. Wafanyakazi waliogoma wanasema wataendelea na mgomo wao wakati shirika hilo lisilokuwa na pesa linapanga kuanzisha tena safari za ndege, huku safari za ndani ya nchi zikiwa zimesitishwa. Serikali ya Afrika Kusini imesema imekuwa imejizatiti kuliokoa shirika hilo, lakini ikiongeza kuwa hazina serikali haina pesa zaidi za kuliokoa shirika hilo la ndege. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Hali ya wasiwasi bado imetanda sana baina ya vyama vya wafanyakazi na uongozi wa shirika la ndege Afrika Kusini. Wafanyakazi wa shirika hili wakiwemo mafundi mitambo, wahudumu wa ndani ya ndege na wafanyakazi wa uwanja wa ndege wamesita kufanya kazi siku 6 zilizopita kwa sababu ya mshahara na watu kupunguzwa kazi. Vyama vya wafanyakazi vimeapa kuendelea na mgomo wao baada ya mazungumzo kuvunjika jana usiku sana.
Right now, I mean, we're exhausted.
Hivi sasa tumechoka, yani tumetoka hapa saa 7 usiku. Tulifikiria tutasuluhisha suala la mgomo, lakini dakika ya mwisho kampuni ikabadilisha kauli. Hivyo tumerejea nje, hatukutatua kitu. Inaelekea watu wanajaribu kulinda ufisadi kwenye kampuni hii, na sasa mambo yamebadilika, na wanaobadilisha ni wafanyakazi wa shirika la ndege Afrika Kusini ambao wamesimama kidete kupinga jambo hili kabisa.
Shirika hili lenye matatizo ya kifedha linasema halina uwezo wa kuwalipa mishahara wanayotaka watu na kwamba huenda ikapoteza biashara yake ikiwa mgomo utaendelea zaidi.
We've indicated to the union we prepared
Tumeuambia umoja wa wafanyakazi kwamba tuko tayari kuwapa nyongeza ya asilimia 5.9. Hata hivyo, kwa wakati huu hatuna uwezo huo wa kifedha. Tumewaarifu kwamba akiba ya bilioni 2 zilizoko zinahitaji kutumiwa ili kuhakikisha kwamba ndege zetu zinafanya safari zake, lakini pia lazima tuhakikishe kuwa tunaridhia.
Waziri wa mashauri ya biashara za umma Pravin Gordhan ameonya kwamba wakati vyama vya wafanyakazi vikitaka nyongeza za mishahara, huenda shirika la ndege lisiweze kulipa hata mishahara ya mwisho wa mwezi. Baadhi ya watu wanaamini kwamba huu ndio mwanzo na mwisho wa shirika la ndege la Afrika Kusini.
The strike might very well push SAA.
Mgomo huu huenda ukaliangusha shirika la SAA. Huenda ikawa ndio mwisho wa kampuni ambayo inayumbayumba, na pengine ni jambo zuri kwa uchumi wa Afrika Kusini ikiwa serikali itaonyesha nia ya kuruhusu biashara zisizo za serikali na ambazo si muhimu sana kufilisika.
Wafanyakazi waliogoma wanasema hawatatishwa kukubali nyongeza ya mshahara iliyotolewa na shirika la ndege. Mbali na mgomo huu, hivi sasa kuna maswali nyeti yanayoulizwa kuhusu jinsi gani shirika la ndege la nchi hii litaweza kuendelea na shughuli zake wakati linapata hasara. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Maandamano ya kuunga serikali mkono yameandaliwa nchini Iran, huku shirika la Amnesty likisema watu 106 wamethibitishwa kufa katika siku 5 za maandamano katika miji mbalimbali nchini humo. Wafanyakazi waliogoma wanasema wataendelea na mgomo wao wakati shirika hilo lisilokuwa na pesa linapanga kuanza tena safari za ndege, huku safari za ndani ya nchi zikiwa zimesitishwa nchini Afrika Kusini. Mazungumzo kati ya vyama vya wafanyakazi na shirika la ndege la nchi hiyo yamevunjika tena. Na kwa sasa habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa mwana mfalme Andrew, ambaye hivi majuzi tu alifanya mahojiano ambayo yalileta hisia tofauti kuhusiana na urafiki wake na Jeffrey Epstein ambaye alituhumiwa kwa shutuma za ngono, amejiondoa kutoka majukumu rasmi ya umma hapa Uingereza. Mabomu ya kutegwa ardhini yanaua au kujeruhi wastani wa watu 4 kila siku nchini Afghanistan. Sasa kikosi cha wanawake watupu wataalamu wa kutegua na kuondoa mabomu wanakaribia kutangaza kuwa wamepitia kutegua na kuondoa mabomu yote katika jimbo lote la Bamiyan katikati mwa Afghanistan. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ni kazi ngumu kwa wanawake hawa kutembea ukanda wa vita wakimtafuta adui aliyejificha. Ni timu ya kwanza ya wanawake na ya kipekee ya kutegua mabomu nchini Afghanistan, kutegua masalia ya mabomu yaliyotegwa miongo minne ya mgogoro. Kwa baadhi ni mapambano binafsi.
در روز عید قربان بود، هم نفر رفته بود که بود
Mtu mmoja alikwenda mlimani siku ya Eid. Alisema ingerudi, lakini hakuwahi kurudi tena. Kuanzia siku hiyo nikaamua natamani ningekuwa na vifaa au fursa ya mimi kutegua au kuondoa mabomu.
باشه که من بتونم اینا رو پاک کنم.
Huu ulikuwa mstari wa mbele wa vita kati ya Warusi na Mujahideen. Sasa ni majani yaliyochanganyika na mabomu ya kulipuka mara kadhaa, mabomu ya kutegwa ardhini na milipuko mbalimbali. Ndani ya saa 2 za kwanza za kazi yao, wasichana hawa walikutana na bomu ambalo halijalipuka hapa na bomu la kulipuka mara kwa mara mita 10 upande huo wa kushoto. Ni hatua hatari kushughulika na mabomu yanayoweza kulipuka wakati wowote. Namna ya kuwa salama ni kuyaondoa tu. Mwendo kidogo tu kutoka ukanda huu wa mabomu, maisha yanaendelea. Watu hawa wanachukua hatua hatari ya vitu vilivyofichika na vinaweza kuwadhuru. Waafghan wanne wako hatarini kulipukiwa na bomu la ardhini kila siku. Wanandoa hawa walifiwa na vijana wao wawili kwa mlipuko wa bomu la ardhini miezi 6 iliyopita. Mama yao ana kihoro kikubwa kiasi cha kutoweza kuzungumza. Baba yao anasema vijana wao walikwenda kuokota kuni.
Mmoja alikuwa kijana wa jirani yangu, kichwa chake, mikono na miguu aliungua vibaya kiasi cha kutotambulika. Vijana wangu pia.
Mwanzo mpya katika eneo hili la kale. Nyumbani kwa mabudha maarufu wa Bamiyan pameharibiwa na Wataliban. Jimbo hili punde tu litatangazwa kuwa halina tena mabomu ya kutegwa ardhini. Vita bado vinaendelea Afghanistan, na ndivyo kwa matumizi ya mabomu ya ardhini pia. Ni matarajio magumu na mazito kwa Afghanistan kufikia matarajio yake. Zawadi Machibya, BBC.
China sasa ndiyo mshirika mkuu kibiashara wa bara la Afrika, huku Afrika Kusini, Angola, Ethiopia na Nigeria zikiongoza katika ushirikiano huo. Hata hivyo, Uchina imelaumiwa sana kwa kutoa mikopo mingi ili kufadhili miradi ya miundombinu, na baadhi ya nchi ambazo zinahofiwa huenda zikashindwa kulipa mikopo ni kama Zambia na Djibouti. Nchini Kenya, ujenzi wa reli ya kisasa umeibua wasiwasi mkubwa kuwa nchi hiyo inakopa zaidi ya uwezo wake. Mwandishi wa BBC Dickens Olewe alizungumza na balozi wa China nchini Kenya, Wu Peng, na alianza kwa kumuuliza ikiwa bado watafadhili ujenzi unaoendelea.
It's our sincere belief
Tuna imani kuwa ujenzi wa sehemu ya 2B wa reli hii ya kisasa kutoka Naivasha hadi Kisumu itadhihirisha wazi uwezo kamili wa kiuchumi wa Kenya na msimamo wake kama kitovu cha usafirishaji katika eneo la Afrika Mashariki.
construction of the from Naivasha will give a full play to Kenya's economic potential and consolidate its position. We never changed our support and confidence in undertaking of connectivity across the whole African continent
Hatujawahi kubadilisha msimamo wetu wala kutikiswa kuhusu uwekezaji katika sekta ya uchukuzi na hivyo basi kuunganisha bara lote la Afrika kwa sababu ni mojawapo ya mahitaji makubwa ya nchi nyingi za Afrika.
and its urgent demand of Africa.
Balozi Wu Peng pia alikosoa matamshi ya balozi wa Marekani nchini Kenya kuwa hakuna uwazi wa mikataba inayoafikiwa na nchi za Afrika na kwamba ufisadi umekithiri pamoja na deni.
Quite the contrary, I think it's through cooperation with China that many developing countries has emerged from the trap of underdevelopment or no development.
Pendekezo hilo si la kweli na halina msingi kabisa. Ukweli ni kwamba hakuna hata nchi moja kati ya washirika wa China barani Afrika ambayo ipo katika hatari ya kuzama katika madeni. Ukweli ni kwamba kutokana na ushirikiano huu na Uchina, nchi nyingi zinazoendelea zimekwepa mtego wa umaskini na uchumi unaozorota bila maendeleo.
China's funding to Kenya, for example, and other African countries, is aimed at development. China always, of course, attached high importance to connect sustainability.
Ufadhili wa China nchini Kenya unakusudiwa kuleta maendeleo na tunahimiza zaidi ustawi wa uchumi licha ya mkopo tunaotoa.
And let me put it this way, in the transparency issue, we try our best to keep transparency in according to common international practice.
Sisi hujaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa kuna wazi kulingana na kanuni za kimataifa. Uchina hufanya biashara ya wazi sawa na nchi zingine kama Japan, Ujerumani, Marekani, Uingereza na zinginezo.
China is not unique. We are just very similar with Japan, Germany, US.
Ni balozi wa China huyo nchini Kenya, Wu Peng. Na timu ya Kenya wanawake yashinda kombe la dunia la mchezo wa roll ball mjini Chennai nchini India. Washerekea ushindi wao wa pili katika mashindano haya, timu ya wanaume yajikwaa kwenye fainali hizo. Wazir Khamsin atakuwa na taarifa hizo na nyinginezo muda mfupi ujao. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura Yunus. Tunaanza na kabumbu na mambo ni kangaja huenda yakaja. Kocha mwenye tajriba Jose Mourinho anachukua mikoba ya kuinua timu ya ligi kuu ya England Tottenham Hotspur. Uteuzi wake huu ni saa chache baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mauricio Pochettino. Mourinho hajafunza timu yoyote tangu alivyopigwa kalamu na Manchester United mwezi Desemba mwaka jana, lakini ameshinda mataji makubwa na timu kadhaa za bara Ulaya, ikiwemo ubingwa mara mbili wa kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Kulingana na mkataba wake, Jose Mourinho atakuwepo kaskazini mwa London hadi msimu wa mwaka 2022 na 2023. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Omar Mkambara anatueleza kama je, mabadiliko haya yalitarajiwa.
Sikutarajia kuona Mauricio akitimuliwa mapema kiasi hiki licha ya kwamba timu iko nafasi ya 14. Ujio wa Jose Mourinho kwenye klabu ya Spurs unaweza ukawa na mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni kuona Mourinho akibadilisha timu kutoka Spurs yenye mpira mzuri zaidi na wa kuvutia mpaka Spurs ngumu. Sifa ya Mourinho ni kutengeneza treni, basi au timu ngumu. Kwa naamini Levy atakuwa amekaa na Mourinho na wamekubaliana Spurs iweze kuwa na moja kati ya timu imara na timu ngumu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo naliona linaweza likawa faida kwa Jose Mourinho ni kwamba tunafahamu Jose huwa hamalizi miaka miwili mitatu bila kikombe. Kwa hiyo inawezekana Spurs wakapata angalau kikombe chochote. Inaweza ikawa sio ligi ya mabingwa, inaweza ikawa sio ligi kuu ya England, lakini inawezekana Carabao ama FA Cup Mourinho akawasaidia kupata Spurs. Kwa hiyo nafikiri Mourinho anakwenda kupeleka mataji Spurs.
Timu ya taifa ya Wales imekuwa timu ya 20 na ya mwisho kufuzu kwa michuano ya mataifa ya bara Ulaya mwaka 2020, waliofunga Hungary magoli 2-0 siku ya Jumanne. Katika mechi zingine za jana usiku, Ubelgiji ilikamilisha kampeni yake kwa ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya Cyprus mjini Brussels, na Ujerumani ikawafunga Ireland ya Kaskazini magoli kama hayo 6-1.
Timu ya taifa ya Kenya ya wanawake katika mchezo wa roll ball imeshinda fainali za kombe la dunia za mchezo huo Chennai nchini India kwa kuwafunga wenyeji 2-1, huku timu ya wanaume ya Kenya ikipoteza kwa India 9-3. Ni timu ya Kenya hapa ikisherehekea ushindi wa timu yao ya wanawake. Kina dada hawa wa Kenya pia wamewahi kushinda kombe la dunia mwaka 2015 na ndio timu bora barani Afrika kwa sasa. Wamekuwa wakishiriki katika mashindano yote ya kombe la dunia, na kwa kawaida wachezaji huvaa viatu vya magurudumu na kujaribu kufunga kwenye goli la timu pinzani. Timu ya cricket ya England imemteua mchezaji Sam Curran kuanza kwenye mechi ya kiwango cha test badala ya Chris Woakes katika mechi yao ya ufunguzi na New Zealand. Na mchezaji Dom Sibley mwenye umri wa miaka 24 atacheza mechi yake ya kwanza ya kiwango hicho katika uwanja wa Bay Oval nchini New Zealand. Nahodha wa timu wenyeji ya New Zealand Kane Williamson pia anatarajiwa kufanya vyema zaidi kwenye mechi hiyo baadaye leo usiku. Naam, Zuhra, ni hayo tu katika michezo hii leo, lakini Zuhra, taarifa ya Mourinho kujiunga na Spurs imeleta hisia mbalimbali, maoni kede kede naona.
Maoni kweli kweli. Wewe ulionaje? Anafaa kweli Mourinho? Mimi sijui niseme nini. Naona wengine wanamponda, wengine wanaona mambo mazuri. Wewe unaonaje?
Ana tajriba kwa
Naona unajikausha kausha. Na tuangalie basi ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ndio hayo kama alivyosema Wazir. Tunaanza naye Dan Onyango, yeye anasema karibu itajitokeza muda si mrefu, karibu tena Mourinho. Vile vile tunaye David Smith, yeye anasema wanataka waiharibu timu. Kumpa Mourinho ni kama kukonga moto kwenye nyumba ya nyasi, muda wote inaweza kuungua. Anasema sijapenda huyo Daniel Levy amekosea. Na Anania Damian yeye anasema Pochettino ni kama mwanafunzi anaiandika vizuri lakini anafeli mitihani yake, lakini Mourinho ni sawa na mwanafunzi anaiandika vibaya lakini anashinda. Mambo hayo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Maandamano ya kuunga serikali mkono yameandaliwa nchini Iran, huku shirika la Amnesty likisema watu 106 wamethibitishwa kufa katika siku 5 za maandamano katika miji mbalimbali nchini humo. Na kwa habari ambazo zilitufikia ni kwamba mwana mfalme Andrew, ambaye hivi majuzi alifanya mahojiano ambayo yalileta hisia tofauti kuhusiana na urafiki wake na Jeffrey Epstein ambaye alituhumiwa kwa shutuma za ngono, amejiondoa kutoka majukumu rasmi ya umma hapa Uingereza. Na hatimaye, hebu tazama vipaji vitakavyokuacha mdomo wazi wakati wa mafunzo huko Hispania. Nikikwambia wazi kweli kweli, tizama. Viungo wa Hispania Rodri na Thiago walikuwa wakionyesha utaalamu wao wa kudhibiti mpira wakati wa mafunzo na timu ya taifa. Watizame wawili hao, unaona huyo mmoja yuko ubazi, mwingine wa mwisho wa uwanja wa mpira, wanapiga shuti, mpira unauona unavuka uwanja na kupokelewa na mwenzake, wakirudia mara kwa mara. Fikiria hapo ingekuwa kuna goli patamu hapo.
Patamu, mambo ng'aring'ari Zuhura. Hadi kesho majaliwa, mimi ni Wazir Khamsin.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono. Mambo.